Labda maybe unahitaji management au kwa sasa hivi unaona labda ukifanya tu mwenyewe kazi as na timu yako itakuwa ni rada zaidi.
Management hakuna mtu ambaye hataki management. Mi nahitaji management, lakini kwa vigezo na masharti inabidi vizingatiwe, kwa sababu management nyingi zimekuwa haziko wazi sana, zimekuwa watu wengi wanazilaumu laumu.
Sawa sawa.
Of course mimi sijawahi kulaumu management yote tokea nimeanza muziki wangu, lakini nafikiri kama itatokea proper, ikija na mipango yake fresh, tutakaa na timu yetu, tutajua tunafanya nao vipi.
Yeah. Sawa sawa. Speaking of management, nafikiri hapo nyuma kidogo tulikutana kwenye event moja kubwa sana tukapiga na picha, lakini kwenye kumbukumbu zangu ulikuwa na mwenzako ambaye mlikuwa mnaenda kama Watu Fresh.
Yeah. Okay.
Tell us kidogo, Watu Fresh iko vipi?
Yeah. Watu Fresh ilikuwa vile ambavyo uliona. Yeah, na ilivyokuwa ambavyo uliona ikaenda na mpaka hivi ambavyo pia unaona.
Mimi sijui chochote. Mimi mwenyewe natamani kama hata watazamaji pia wapate, kwa sababu tunakuwa tuna maswali mengi sana.
Okay.
Watu Fresh iko wapi? Kuna nini? Kuna changamoto gani ambazo zimetokea? Mbona tunamuona Mr. Kesho anafanya, unajua ni mchakato wake peke yake.
Yeah, solo. Watu Fresh
Vipi? What happened?
haipo.
Haipo tena.
Haipo. Iko sio habari nzuri sana kwa mashabiki zangu, kwa sababu mashabiki waga wapendi kusikia hivi vitu. Hivi vitu watu wameacha hiki, wamefarakana, hususan katika hichi kiwanda chetu sisi sababu tunatambulikaga ni watu wabifu sana katika kiwanda chetu, kitu ambacho mashabiki hawapendi kusikia.
Yeah.
Wanapenda kuona amani ikiwa imetawala na kazi zikiwa zinaendelea na watu wakiwa wanafanikiwa. So Watu Fresh imekuwa banned na CEO mwenyewe ali stop kwa sababu ilikuwa ni biashara ambayo ilibidi iwe kubwa sana, lakini baadaye kuna vitu vikaenda tofauti, yeye akaona asitishe huduma hiyo kwa Watanzania. Kwa nasikitika kuambia Watanzania kwamba mwenyewe ndo aliisitisha.
Oh.
Yeah, si hatukuwa na namna ya kufanya.
Tukiongelea hivyo kwa maana kwamba Watu Fresh imetengenezwa na mtu, yani sio kwamba eti wewe ni mwenzako mlikaa mkasema kwamba biashara hii ni nzuri. Kwa hiyo kwa maana kwamba imetengenezwa na management, that's why ikawa iko promoted na watu.
Yeah, Watu Fresh imetengenezwa na management. Ni wazo la CEO, wazo la CEO aliyepita. Alikuwa anataka sana kuwe na hiyo bondi na ikatokea, na kweli tumefanya vizuri, na yeye pia akawa na sababu ambazo sisi hatukuzijua za yeye kustop hiyo kitu. So kwa sababu mi sio investor, ni artist, basi nikawa sina judgment, sababu hamna kitu unaweza ukafanya. Yeah.
Kwa hiyo so far as a solo artist sasa hivi mambo yanaenda vipi? Yaani yako fresh?
Kila kitu kinaenda vizuri kwa mimi naona.
Kwa hiyo no management, sasa hivi unajipush mwenyewe kama mwenyewe.
Actually sijaanza bado kutoa project as solo artist, lakini nipo kwenye harakati za kuanza kutoa hizo project. Lakini so far so good, stock yangu iko sawa, inajitosheleza.
So.
Spotlight.